Ni Kakwale TV.
Amani ya nchi yetu, umoja wa nchi yetu unasababishwa na maombi ya viongozi wa dini mbalimbali wakishirikiana na viongozi wa serikali ili kuhakikisha taifa linakuwa salama na lenye amani muda wote. Baada ya kulitambua hilo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ally Chirukile leo tarehe 7 mwezi wa 11 amefanya ufunguzi wa mkutano mkubwa wa Injili unaofanyika katika mji wa Sumbawanga, eneo la Katandala, kanisa la FPCT. Kupitia ufunguzi huo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ameendelea kuwataka wahubiri wote kuhubiri amani, upendo, mshikamano wa taifa letu, na pia amewataka wachungaji kwenda kuhubiri swala la amani na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii.
Nimesikia nyimbo nzuri hapa, lakini zote zikizungumzia amani. Lakini ninyi mnaiombea amani nchi yetu. Mkutano wenu huu unakwenda kuzungumza mambo mbalimbali katika hali ya kuiombea amani nchi yetu. Na sisi viongozi wa kiserikali tumeapa kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa misingi yao. Na kwa kuwa kanisa ni moja ya taasisi zilizoanzishwa hapa duniani, ikiwa taasisi ya pili baada ya familia, mnalo jukumu kubwa la kulea, la kutuongoza sisi na kutuombea. Nimesikia hapa nyimbo zikiombea viongozi wakuu wa nchi, vikiongea taifa letu kwamba liendelee kuwa lenye amani. Baba kiongozi, katika hilo hilo niseme tarehe 27 ya mwezi wa Novemba tunakwenda kupiga kura ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa kuwa mimi mkuu wa wilaya sina dini, sina chama, kwa sababu kweli nimeteuliwa na serikali ambaye imeundwa na chama, lakini nikishaletwa hapa wote wangu, wote wangu. Ndivyo ilivyo kwenye Biblia na kanisa, wote ninyi wa kwenu, kwa sababu waumini wenu wanaoingia kanisani wako wa imani yenu, lakini wako ambao wana imani za vyama tofauti. Tutamshangaa sana tukimkuta mchungaji kanisani anasema nende kachague chama fulani. Hayo yatakuwa ni maajabu, kwa sababu utawakwaza waumini wako. Mkutano wenu wa Injili nitakaofungua leo tarehe 7 mpaka tarehe 10, nendeni mkahubiri amani kama ambavyo Biblia imetutaka. Tunamuita Yesu baba wa imani. Lakini viongozi wangu, nendeni mkakemee. Tunaposema kanisa lenu limeumbwa katika uadilifu, nendeni mkakemee maadili ya nchi yetu. Lakini kuna vijana wa kiume kazi yao kusuka nywele, vijana wa kiume wanatoboa masikio. Ukasikia wapi leo kijana wa kiume naye anakwenda kumwambia babake, baba huyu mme wangu? Wapi? Dunia ya wapi? Hayapo kwenye Biblia, hayapo kwenye Korani. Mambo hayo twendeni tukawaulize kina Nuhu yaliyotokea kule Sodoma na Gomora.